Hubiri. Hebu soma mstari wa 31, mtumishi.
Moja anasema, basi kanisa likapata raha.
Kanisa likapata nini?
Raha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ifike mahali kanisa lipate raha. Liondokane na hizi habari za umbea umbea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa lipate nini?
Raha.
Hata ukija utasikia nimekuombea sana usiku wa leo, nimekuona, nimeona Bwana amekupandisha, yaani umekuwa ni mtu mwingine. Sio jamani? Sio nimekuota umeanguka, yaani umeanguka kwenye shimo refu. Haya mambo yaishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya kanisa.
Amina.
Ukija hapo mwambie Bwana, Bwana leo ameniambia kwa habari zako na nimekuwa nikikuombea sana. Na nimekuwa nikikuombea sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Unaambiwa kanisa likapata nini? Kanisa likapata nini? Na leo Bwana atupe raha siku ya leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana atupe nini? Bwana atupe raha katika jina la Yesu. Hata kusema yaani kwa kukupa raha, hata kusema amina useme. Nimesema Bwana akupe raha. Bwana akupe nini? Bwana akupe raha. Bwana akupe? Bwana akupe raha. Uishi maisha ya furaha, uishi kwa amani, uishi kwa kufurahia. Amina. Hawa kina Sauli wakiondoka kanisani, kanisa linapata nini? Sio waondoke, wakigeuzwa. Wakigeuzwa kanisa linapata nini?
Raha.
Bwana akigeuza siku ya leo Sauli, kanisa la Bwana linapata raha. Na kanisa ni wewe.
Amina.
Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako kama ulikuwa ni Sauli, leo Bwana anakubadilisha nami napata raha. Bwana ananipa raha asubuhi ya leo. Amina. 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 Kanisa likapata nini? Saa hizi makanisani sio sehemu salama, kwa sababu ni sehemu zenye maneno mengi mengi. Bora hata wenzetu huko baa wanaweka mambo mengi, wenzetu kule wanapata raha, na sisi hizo raha tunazihitaji tuzipate hapa kanisani. Umenipata? Hizo raha tuzipate wapi?
Kanisani.
Watu wakienda klabu wanapata raha. Wewe kule ulikuwa unafuatiliana? Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi kuna mtu ameshawahi kwenda klabu ndani watu wanapata raha klabu? Hujawahi kwenda. Sisi tunaenda klabu. Watu wanapata nini? Mimi nilienda Miami siku moja. Watu wanapata raha pale. We. Pale watu wanapata nini? Yuko na bia zake hapo, alafu yuko na firigisi hapo za kuchoma. Yuko sijui na maini, yuko sijui na nyama ya mbuzi. Anakula huko anapiga zake. Hey. Yaani unakuta mtu anaona kabisa mtu anapata burudiko la moyo. Alafu wewe uko kanisani hata raha hupati. Wewe Bwana akupe raha katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Hatujaja hapa kanisani tuhurumie kila siku watu wakujeruhi. Ah, Bwana amekuleta hapa, anataka kukupa nini? Sio umenielewa. Kuna mtu hajanielewa. Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Hapo ndio nilipojua kwa nini watu wanapenda kunywa pombe. Wanapata nini? Raha. Wanapata nini? Raha. Kwa hiyo sasa nilikuwa naenda kuna mtu nilikuwa namfuata pale. Akaniambia agiza basi. Agiza unachotaka kunywa. Mimi naomba tazama ka Pepsi hapa. Pepsi na nini? Agiza, agiza, agiza. Nikamwambia kama kuna mbuzi hapo nipe. Nipate raha na mimi kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nipate raha kidogo. Sasa yule mtu alikuwa ni mbaba. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni baba, alikuwa ni ndugu yangu. Sasa yeye alifuata mchepuko. Sawa, sio shida. Si unajua kuacha uzinzi ni kazi ngumu. Inajulikana hapa. Alikuwa uzuri, alikuwa ni ndugu yangu, alikuwa ni mjomba wangu. Sasa wale wadada wanaokuja pale, sasa kwa sababu mimi walikuwa wanaona kipindi hicho bado mtoto mtoto. Wakija pale, si nini? Ah, si nimeshatoa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hello, hawa watu huko wanapata raha nini? Nikasema hawa watu huko wanapata nini? Sasa akishamfanyia fanyia hivyo, naambia mtoto wa moto nataka ya baridi. Mimi na safari lake. Anaambia nenda kachukue nitalipa. Akitoa na hela anaambiwa keep nini? Keep change. Nikasema huyu mtu mbona anaishi maisha mazuri kuliko yale anayotupa sisi nyumbani. Sasa nyumbani ukinunua nusu kilo ya nyama ndio hiyo imeisha, mnaambiwa pikeni na wali mtakula. Lakini kule kuna Amina. Kwa hiyo mtu akiolewa nia yake ni kupata nini? Wewe mpaka ukaenda kwa yule mwanaume au ukaenda kwa yule mwanamke, unataka nini? Unataka upate raha, moyo wako uburudike, si ndio? Lakini baadaye watu wakipata burudiko ya moyo wamepata maumivu, si ndio? Si ndio jamani? Na sasa hivi wanasema kwenye utafiti ndoa nyingi hazipati raha, baada yake ni maumivu. Watu wanalia, wanavumiliana kwa sababu ya watoto. Usiishi hapo kwa sababu ya watoto, uishi hapo kwa sababu ya kile ulichokifuata kwa yule mtu, si ndio jamani? Si ndio jamani? Si ndio jamani? Na sisi tukishatahiriwa, tukishapona yale magomvi, Bwana atupe nini? Tukishatahiriwa Bwana atupe raha. Baada ya maumivu Bwana akupe nini? Usiishi hapa kwa maumivu kila siku, wewe ni kutahiriwa. Ifike mahala, ufike mahala umetahiriwa, umebadilika, umepona. Sasa wewe ni mtu mwingine. Sasa wewe ni mtu uliyebadilishwa, ni mtu unaishi maisha tofauti na yale ya zamani. Haleluya. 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 Ndio maana wakati mwingine watu wanaona bora maisha ya duniani kuliko maisha ya kwenye kanisa, kwa sababu hawapati raha. Si ndio jamani? Hawapati raha. Unapata na faraja ya Roho Mtakatifu. Unapata furaha ya kumpata Yesu, lakini unapata na faraja ya Roho Mtakatifu. Ujue faraja ndio Bwana anakuambia, Roho Mtakatifu anakuambia usijali. Hili tunachoona hakiwezekani kinawezekana. Si umeelewa vizuri? Huu uchumi unaona kama hauwezekani, hiki kitu kinawezekana. Bwana anakupa faraja. Roho Mtakatifu anakupa nini? Bwana akupe faraja asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Wewe uliyepoteza faraja, uliyekosa faraja, Roho Mtakatifu akawe faraja ya maisha yako asubuhi ya leo. Haleluya. Kuna watu wamekosa faraja, wamekosa, hawana amani, hawana furaha, hawana hata mtu wa kuwafariji. Roho Mtakatifu akawe ndio mfariji wako, akawe ndio faraja yako pekee kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Ili ujue Roho Mtakatifu akakupa faraja, sio faraja atakayokupa mume wako wala mke wako wala mama yako wala ndugu yako aina yoyote. Hii faraja ya Yesu jamani, ina raha yake. Yaani inakufanya ujisikie wewe ni mtu wa tofauti. Ikufanya ujisikie wewe ni mtu wa tofauti. Sio unanielewa? Sio unanielewa mtu wa Mungu? Ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watu wakipata faraja kanisani itakuwa ni sehemu salama ya kukimbilia. Watu hawaoni kanisani kama ni sehemu ya kukimbilia kwa sababu hawajawahi kupata faraja. Maumivu waliokuja nayo ndio wanaendelea kubaki. Ni sawa sio sawa? Yaani mtu anakuja na maumivu yake anabaki na maumivu yake yale yale. Ukipata faraja utaona ni sehemu ya kukimbilia na utaona ni sehemu ya kuwaleta pia watu wengine waje wapate na wengine. Utawaambia jamani, rafiki yangu wewe uliyepoteza tumaini, ukienda pale kanisani utapata tumaini jipya. Wewe uliyepoteza mume, mume wako atarejea. Wewe uliyepoteza watoto, Bwana atakupa watoto. Wewe uliyepoteza kazi, Bwana atakurejeshea kazi yako. Wewe uliyepoteza tumaini, Bwana atakurejeshea tumaini tena. Amina. Amina. Umemaliza huu mstari mtumishi? Haleluya. Haleluya kanisa. Sasa andika kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni